Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Pauline Philip Gekul, mbunge wa Babati Mjini, sasa ulize swali lake.
Je, ni lini serikali itafanya tathmini ya miradi ya maji ya visima 10 katika vijiji inayofadhiliwa na Benki ya Dunia? Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Isack Kamwelwe bado anaendelea kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul, mbunge wa jimbo la Babati Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika ilifanya tathmini ya awamu ya kwanza ya programu ya maendeleo ya sekta ya maji mwaka 2015, ambapo katika halmashauri ya mji wa Babati serikali ilipanga kutekeleza miradi ya maji katika vijiji vya Mutuka, Chemchem, Kiongozi, Malagi, Managati, Hala, Himti, Hara, Nakwa na Imbiki. Ujenzi umekamilika katika vijiji vinne vya Mutuka, Himti, Chemchem na Managati ambapo wananchi wanapata huduma ya maji. Ujenzi wa miradi mingine katika vijiji 6 unaendelea na umefikia hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itahakikisha inazifanyia kazi changamoto zilizojitokeza katika kutekeleza awamu ya kwanza ya programu ya maendeleo ya sekta ya maji. Baadhi ya changamoto hizo ni kuchelewesha manunuzi ya miradi, upungufu wa wataalamu wa maji, kukosa wataalamu wabobezi wa taaluma za kifedha pamoja na baadhi ya maeneo yaliyokusudiwa kuchimba visima kukosa maji. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile halmashauri zote zinaendelea kupewa mafunzo ili kujenga uwezo na kusimamia miradi, kusajili na kuunda vyombo na kuimarisha usimamizi wa mfumo wa ukusanyaji wa takwimu za miradi ya maji vijijini ili kuwa na takwimu sahihi.
Mheshimiwa Gekul, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, alifanya ziara katika jimbo la Babati mjini na akabaini kero za maji. Kwa hiyo haya nitakayouliza anayafahamu vyema na atanipa majibu. Swali la kwanza, kwa kuwa mradi wa maji wa kijiji cha Managati, kijiji cha Malangi umechukua muda mrefu sana, na kwa kuwa mradi huu ulitelekezwa na mkandarasi wa awali, na kwa kuwa mradi huu sasa thamani yake sio shilingi milioni 400, ni milioni 600. Je, serikali iko tayari kutupatia fedha hizo milioni 600 kwa ajili ya kukamilisha mradi wa maji Malangi ili wananchi hao wapate maji kwa muda mrefu ambao walikuwa wamekosa? Swali la pili, kwa kuwa mradi wa maji wa kijiji cha Nakwa wenye thamani ya milioni 801 umekuwa na changamoto nyingi, mabomba yako juu juu hayajawekwa chini, lakini yamekuwa yakipasuka wakati huo ambapo mradi unatestiwa, na kwa kuwa vijana ambao pia walichimba mitaro kwa ajili ya kulaza yale mabomba hawajalipwa na mkandarasi ambaye anafanya kazi hiyo, ilikuwa vijana hao walipo shilingi 4,000 kwa kila mita, wamelipa shilingi 700. Je, naibu waziri, wizara yako iko tayari kuunda timu ya wataalamu kwenda kukagua mradi wa kijiji cha Nakwa ambao umekuwa ukisumbua wananchi hawa kwa mradi huo kuchakachuliwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza, ni kweli nilitembelea Babati na hizi changamoto tukiwa pamoja na Mheshimiwa mbunge tuliziona na tulizijadili na kutoa maelekezo. Nikuahidi Mheshimiwa mbunge, kwa utaratibu tuliouweka kwamba kila halmashauri inapata bajeti. Kwa hiyo hii fedha kwenye mradi wa Malagi tutahakikisha sasa kwamba unasimamiwa vizuri, na pale nilitoa maelekezo kwamba mnapoona kwamba waheshimiwa wabunge mnasuasua kwenye halmashauri, kama mamlaka ya maji Ya mkoa ambayo iko moja kwa moja chini ya Wizara ya Maji iko karibu, basi ni lazima tushirikiane katika utaalamu ili kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kwa katika viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo nikwambie kwamba tumetenga fedha katika mwaka wa fedha unaokuja. Kwa hiyo hii ile bakaa ya upungufu iliyobaki itaongezwa kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika. Lakini swali la pili ni kijiji cha Nakwa. Mheshimiwa mbunge mwenyewe ni shahidi, unakumbuka. Kwanza tulitengeneza utaratibu kwamba kama mradi wa maji uliotekelezwa na halmashauri uko karibu na mamlaka ya maji ya mkoa, wakati wanapotekeleza ule mradi inabidi washirikiane ili kuhakikisha kwamba vile viwango vya vinavyotakiwa katika mradi viweze kufikiwa, na hasa kwa kuwa mara nyingi miradi kama hiyo, kwa sababu mamlaka za maji zina maji mengi, kumekuwa na tabia ya kwamba wakurugenzi wanaomba kwamba mradi huo uunganishwe kwenye mamlaka ya maji. Kwa hili pale pale tuliagiza kwamba mkurugenzi wa maji wa Babati sasa ashirikiane na halmashauri ili kuweza kuhakikisha kwamba huu mradi ambao haukutengenezwa vile inavyotakiwa, basi wahakikishe kwamba kwanza wanautengeneza katika viwango vinavyotakiwa. Lakini pia nakubaliana na wewe kwamba serikali italiangalia hili ili kuhakikisha wale walioharibu hatua stahiki zinachukuliwa.
Mheshimiwa Kanyasu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mji wa Geita na mji wa Kasamwa kuna shida kubwa sana ya maji, na Mheshimiwa Waziri tangu mwaka jana alisema amepata pesa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji katika mji wa Geita. Ni lini sasa mradi huo wa maji utatekelezwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Kanyasu kuhusu matatizo ya maji katika mji wa Geita kama ifuatavyo. Mji wa Geita una miradi miwili. Mradi mmoja ni ule ambao tunashirikiana na GGM na umeshatekelezwa mpaka tukafikia asilimia kidogo ya asilimia 30 tayari mji wa Geita unapata maji. Lakini pia unapata kutokana na ufadhili unaotokana na uboreshaji wa mazingira ya Ziwa Victoria. Lakini Mheshimiwa Kanyasu, tayari katika mkopo tuliopata wa milioni 500 kutoka serikali ya India, sehemu ya fedha hiyo inatarajiwa kuboresha maji katika mji wa Geita. Na sasa hivi tunaendelea vizuri kwa ajili ya kumpata consultant atakayefanya mapitio na kuandaa tender document baada ya hapo kutangaza tenda, ili tuweze sasa kupata maji ya uhakika kwa mji wa Geita.
Mheshimiwa Hawa Bananga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kuniona. Jimbo la Tabora mjini lina kata 29. Katika kata hizo, kata 11 hazipati maji kabisa. Ni tatizo linalotokana na serikali kudaiwa kiasi cha shilingi bilioni 2 na mkandarasi. Je, ni lini serikali italipa pesa hizo ili hizi kata 11 ziweze kupatiwa maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa mbunge viti maalum Hawa kama ifuatavyo. Kwanza, bahati nzuri kwenye sherehe ya Pasaka nilienda jimboni kwangu, nimepita Tabora, nimekuta mamlaka yetu ya Tabora imenunua mabomba mengi kuhakikisha kwamba katika hizi kata zilizosalia ni kata 9 ambazo zimebaki hazipati huduma ya maji mjini. Kwa hiyo kata moja tayari inawekewa miundombinu ya maji. Lakini kupitia mradi sasa ambao tarehe 22 Mheshimiwa Waziri anakwenda kushuhudia kusaini mikataba ya mradi wa kutoa maji Solya kupeleka Nzega, Igunga na Tabora, kata zote zilizobaki sasa zitapata huduma ya maji kutoka kwenye huu mradi mpya. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, mimi nasema kwamba kwa sasa hivi baada ya mwaka mmoja miwili, mji wa Tabora tutakuwa tumemaliza kabisa matatizo ya maji.